Vyote vile ni bara na Zanzibar. Kwa hiyo tumefanya hivyo kwa makusudi kabisa na tutatekeleza. Lakini ukiangalia pia kwenye miundombinu kuna suala la makao makuu ya Dodoma. Serikali imetoa fedha nyingi sana. Kama mnavyojua, muhimili wa bunge ulishahamia Dodoma muda mrefu. Serikali nayo imehamia kuanzia mwaka 2017. Sasa mahakama haijawahi kuwa na jengo hasa mahususi la makao makuu rasmi. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali, wametoa fedha na ujenzi ule umekwenda vizuri sana. Lipo jengo la kisasa pale kubwa kabisa, gharama yake ya ujenzi ni bilioni 129.7. Nitarudia, bilioni 129.7, sio milioni, bilioni. Na kwa haraka tu mfahamu kwamba jengo lile lina ghorofa 9 na uwezo wake wa sakafu ukiziunganisha zile sakafu 9 ni square mita 60,000. Sasa waandishi wa habari na Watanzania ni vyema kidogo mkafahamu maana yake ni nini. Jengo la kwanza kwa maana ya ukubwa la makao makuu ya mahakama duniani liko Kuala Lumpur, Malaysia. Lina ukubwa wa square mita 147,000. Lakini jengo la sita kwa ukubwa wa mahakama, makao makuu ya mahakama duniani liko Belgium, Ubelgiji, na lina ukubwa wa square mita 52,000. Kwa nini nawaambia hivyo? Kumbukeni nimesema jengo la makao makuu ya mahakama ya Tanzania ukiunganisha sakafu zake zitakuwa na ukubwa wa square mita 60,000. Kwa hiyo jengo lile likikamilika kabisa, maana sasa hivi limeshakamilika na wengine tumeshahamia, litakuwa na ukubwa unaozidi lile la Belgium. Maana yake jengo hilo litakuwa la sita kwa maana ya makao makuu ya mahakama, la sita kwa ukubwa duniani. Tuna kila sababu ya kuishukuru serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kutusaidia na kutupa rasilimali hizo.